Imenuiwa kuleta elimu ya usafi wa hedhi kwa kina mama na wasichana wa eneo hili na kuondoa aibu kuzungumzia swala ambalo linapaswa kuwa la kawaida na la kukumbatiwa.
Maneno ya hedhi haiongelelewi sana sana. Hii ni topic ambayo hata mama aongee na msichana wake, kwa sababu walikuwa tukiwa na conversation na kina mama wanasema ni kama tunakosa heshima kidogo tukiongelelea maneno ya hedhi.
Kwingineko, waziri wa jinsia, utamaduni na turathi za kitaifa Aisha Jumwa ameunga mkono jamii ya Uyombo katika kaunti ndogo ya Kilifi Kaskazini kupinga mradi wa kawi wa nuklia kwa madai kuwa utaathiri vibaya wanajamii wa eneo hilo.
Tutasimama na watu wa Matsangoni na watu wote wa Kilifi kuupinga vikali mradi wa RUPEA, kwa sababu namba 1, haujafuata sheria zinazotakikana. Namba 2, tunajua madhara yake.
Huu mradi hatujaupokea na wala hatutaupokea kwa sababu jinsi ulivyoletwa uliletwa kisiasa. Tumetembea kama community, tumejua huu mradi hautufai.
Na hatimaye chama cha waajiri wa kilimo wamesema kuwa sekta ya kilimo imo matatani serikali isipolipa wakulima shilingi bilioni 12 kama marejesho ya VAT yanayodaiwa na wakulima.
The issue of the VAT refund to the exporters, you realize our members are mainly exporters to the European market. The VAT refund has not been done for a while. I think to a tune of 12 billion now still remains with the government. This is money that could be used to expand opportunities that will even create jobs. However, we haven't received the refund.
Sonia Njeri, Look Up TV.